Yaani hapa nachojiuliza ni kwa nini nimeenda kulala na huyu ngegemkeni mito mingi. Yaani siamini. Ehe, we mama nipeleke kwangu. Safari ianze itwahi kurudi jamani. Ndo safari ya jela nini?
Sisi bado japata yeye taarifa, sisi bado, mi bado jajua yeye iko wapi. Kwanza ile tuzima ile itarudi yenyewe bana.
Nilitaka tu kuuliza kwani alipotaje poteaje?
Mimi katika kumbukumbu yangu alikuwa tu ndani, mimi kaingia kulala na natoka nakuta yeye hayupo, ila viatu zake zilikuwa nje. Nikajua tu itakuwa yeye hayupo mbali, ila no, nikasema mimi yeye itakuwa hapa hapa, lakini ndo mpaka sasa hivi jarudi hapa.
Yeye ndo nashangaa kwa sababu ndo mpaka sasa hivi haonekani, hajui yuko wapi. Yaani mpaka sasa hivi itakuwa ni kweli kamchukua Mama Suzi. Sawa, acha mimi niondoke. Mama Suzi, nimekuja tena mbele yako mama yangu. Naomba mume wangu arudi, nipo chini ya miguu yako. Yeye ndo kila kitu kwangu. Nahangaika sana tangu jana. Na kuomba mama yangu, nione kama mimi ni mtoto wako tu. Nirudishie mume wangu. Nikuulize swali mwanangu. Wewe jana si umechoma dawa ukajua utamrudisha? Hakuna dawa ya kumfanya wewe umrudishe mmeo. Mpaka mimi nitake na kurudi, arudi yeye mwenyewe mimi nikitaka. Kwa sasa hivi itakuwa ngumu mpaka kazi yangu iishe. Nataka tu umsahau. Kaa kwanza pembeni kwa muda. Ni sawa mama, ila kumbuka na kuomba kama mwanao. Na kama mimi jana kufanya vile nimefanya makosa, nisamehe sana mama. Yote ni juhudi za kumrudisha mume wangu kwa sababu nampenda. Labda nikwambie kitu kingine tena. Kwa sasa hivi hata ukihangaika wapi, uende wapi, ukachome dawa, uchome nini, hauwezi ukampata. Hauwezi. Na kuomba tu ukate tamaa kwa muda huu. Kweli yeye siwezi kumpata? Ndiyo, na uhakika huwezi ukampata. Au hauamini? Sawa, endeleza juhudi za kumtafuta mmeo. Mama Suzi, mbona kama nimeomba msamaha sana na kujaribu kushirikisha watu na watu pia wa kawaida wanisaidie, wameshindwa. Sasa mimi ndo nitajua cha kufanya, na nakuahidi nitampata mume wangu na hautaamini. Acha tuone. Sitakufanya kitu kikubwa, nitakuacha endelee kupambana. Tuone mimi kati ya wewe na mimi hii vita atashinda nani? Yaani tisho na kelele zako mtoto mdogo. Kwa kipi labda? Wameshindwa malaika na mabawa yao, sembuse wewe binadamu na miguu yako. Haya, nakusubiri, karibu vitani binti yangu. Mtafute mumeo, na mimi ndo nimemficha mmeo. Karibu kumfichua. Sawa, asante kunikaribisha. Mbona hajiamini hivi?
Afadhali nimekuwa na mwenyekiti. Hivi mwenyekiti, hii tabia inaendelea hapa mtaani mpaka sasa hivi. Watu wachukuliwa kichawi. Anayechukua anatangaza kabisa, nimesikia Yombo kachukuliwa, ila serikali mpo na hamfanyi kitu. Hivi mnachukuliaje hili swala wewe mwenyekiti? Hivi lipoje? Sasa sisi hapa serikali tufanyaje kama serikali haiamini uchawi serikali? Kwa hiyo kumkamata mchawi ni kazi sana bila ushahidi. Ni kweli kamchukua kichawi, lakini hatujui kampeleka wapi. Wewe unapajua? Ila sasa hii tabia sio sawa. Unaweza tumia busara zako kama kiongozi wa mtaa na kwenda kuongea na Masuzi na watu wake pia. Yaani wanavyofanya sio sawa. Yaani wanachukua chukua watu mtaani mmoja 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 mmoja. Si bora atafute watu huko, aende huko nje ya mtaa wetu, sio hapa hapa. Yaani anapoteza nguvu kazi ya mtaa. Basi akusanye vibaka vyote, achukue vibaka, achukue watu wa maana acha vibaka ili tufanye tuuliwe au. Yaani mpaka sasa hivi sielewi kwa nini lawama zote zinakuja kwangu bila kujua hata mimi nipo kama nyie tu. Ila nitajaribu kwenda kuongea na Mama Suzi leo jioni kama ataweza ukubali, maana yule sio poa. Hanaga rafiki wa kumsikiliza yule. Ndio uende kistaarabu, ukienda na mdomo mdomo haurudi. Taarifa za kuja kijijini, mama huyu yule ni mwenyekiti kaenda kwa Mama Suzi hakurudi, kumbe huko nyuma ya friji alinda nyumba. Aha, kumbe wewe ndo mgeni hapa. Sasa hapa kuna utawala wake. Humu ndani leo wewe ndo utakuwa mfanyakazi, utafanya kazi zote za kulima nje kote kama kukaribishwa.
Unasemaje wewe nyampala wa kichawi? Yaani mimi nikalime?
Akili yako umepikia supu eti? Yaani nisipumzike. Jana nimefanya mapenzi na mchawi. Mnajua ilivyokuwa kazi kufanya mapenzi na mchawi. Yaani mnaanza mapenzi vizuri, ukiweka vibaya anapotelea, akirudi mnaanza upya. Nimeanza shughuli saa 6 usiku, nimemaliza saa 2 asubuhi. Yaani nimlime mtu usiku, nisipumzike bado nije nilime tena. Na huku kwa nyie kuweza hakuna kazi zingine za kufagia fakia, ni mnipe amzioni. Mmeenda kunipa kazi ya kulima kwa nyie kuweza, si limi. Yaani nishachoka kiuno hapa, bado niende nikachokesha kiuno kwa mara ya pili. Kwa nyie kuweza ni mniue tu.
Aliyekwambia huku kuna kufagia ni nani? Kuzimu hakuna kufagia, huku ni kazi za kulima, kupikia misukule na zingine kama hizo. Kwa hiyo ni wewe kuchagua hapa kazi ya kufanya, na hapa hakuna kuongea, hapa ni kazi mwanzo mwisho. Kwanza umeingia leo, yajayo yanafurahisha. Huku utakaa vizuri, hakuna mwanaume wa kutamani. Huku utakaa vizuri, hakuna mwanaume atakaye kutamani kwenye hili gereza, ila ukijilengesha na kupitia.
Anyanyanyange, huku utakaa vizuri, ila ukijilengesha wanakupitia. Kujilengesha huko kwiyo. Kwani unanionaje rafiki yangu? Hivi navyoongea kistaarabu naona kama bwege bwege. Unajua historia yangu vizuri eh? Hivi nikuulize, unamjua yule usiyempenda kaja? Ndo mimi. Nishakaa magereza yote ya Tanzania kwa wakati tofauti, mpaka vituo vimenizoea. Mimi wakinikamata polisi wanauliza leo tukupeleke gereza gani? Nachagua. Wazani mimi nipo hapa kama pambo. Humu ndani nimekuja kama ifuatavyo. Mimi ni mkaikai. Humu ndani ukaikai kama ifuatavyo. Tuoneshane makali tu.
Kumbe kiburi na mzoefu. Sasa nsikize kwa makini, usiponifanyia masaji leo, tuone kama utalala humu gerezani. Hili gereza umelizoea, tuone sasa leo utalala wapi.
Yaani mimi nikufanyie masaji wewe? Mbona adabu yako ndogo hivyo? Umechezwa kweli kwenu?
Nichezwe mimi mwanamke?
Aliyekwambia mwanamke ndo anachezwa peke yake ni nani? Hata mwanaume anachezwa. Jinsi ya kuishi na watu. Kama hapa unaniambia nikufanyie massage, unataka kunifanyeje? Yaani jana na leo mmeniona mimi bibi yenu. Yaani jana nimekula roast ya nyama ya mtoto, tena mlivyokuwa na roho mbaya, mmenipa sehemu ya mafuta, sijui ilikuwa ni komwe lile chachu kweli. Huku kwenyewe kumepoa, kumepoa, hakuna hata mshamsha. Mimi nilishapelekwa Msukule sehemu moja inaitwa Bariadi huko Gambushi, yani kule uchawi wa hadharani hadharani. Kama mimi ndo mchawi nataka kukuweka msukule na kuja kwenu bwana, mimi namtaka mtoto wenu, namweka msukule, tunapanga bei kama ni laki na kuweka msukule kwenu mule mule wanakufuga. Kazi yangu ni kutuma ile ya chakula. Na shangaa huku mnaenda kuleta letana sehemu za
Wewe zunguluka tu ya leo, masaji lazima.
We naye vipi? Mbona umeangania habari za masaji eh? Yaani mimi jana Kidela kanilisha chakula kwa lazima. Yule baba na roho ngumu nyie. Sijawahi kuona kwanza mkono kama imegongelewa misumari. Kanikaba kama vile kaziba kachoma choma milija hewa haipiti. Nikaanza kusikia hewa inatokea machoni. Mbona nilikula tu kwa lazima?
Unadhani nitakukaribisha peke yangu? Kuna chuma hicho kinaitwa Herode. Muda si mrefu, dakika 2 utakula chuma hicho. Subiri kidogo uone.
Mungu wangu nisamehe, nimekaa kimya sana kwa muda mrefu ili niweze kumpata mume wangu bila shida ya wala bila kuleta dhoruba yoyote, ila naona wazidi kunichokoza. Sasa Mungu wangu nisamehe, naweka ngozi yangu halisi kumpata mume wangu.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi, ndio maana makomo yazidi.
Za asubuhi Masusi.
Salama tu mwenyekiti, karibu.
Asante Masuzi, mimi sio mkaaji sana, ila nimekuja hapa mara moja tuongee jambo moja.
Sasa ndo tuongelee ndani, mbona umefikia nje mwenyekiti? Karibu ndani.
Usijali Masuzi, hapa hapa nje tu kuna tosha. Basi ni maongezi makubwa basi. Unadhani ni ya kawaida tu. Ni ya kuelewana haraka haraka tu, afu mimi niondoke.
Ehe, nakusikiliza mwenyekiti.
Sasa jana usiku nyumbani kwangu alikuja mke wa Yombo kulalamika kwamba haikutosha, na akaja akarudi tena asubuhi ya leo. Kasema kwamba umemchukua mume wake kwenye mazingira ya kichawi. Na ulitangaza kabisa kwamba kweli utamchukua na kweli kapotea. Na hapa mtaani kumekuwa kelele nyingi sana, kila mmoja na aliongelea hili. Wengine wanasema watoto wawili wamepotea jana. Nimekuja hapa ukaa chini na wewe Masuzi, tuyamalize haya kiutu uzima, kwa sababu ni kweli, na kama ni kweli utakuwa umewachukua basi tujue jinsi ya kufanya. Mimi ni mwenyekiti hapa Masuzi.
Kumbe mbona sio uongo, ni kweli nimewachukua mimi, na hata huyo mke wa Yombo taarifa anazo, kaja na hata asubuhi pia kaja hapa, nilishamwambia kila kitu.
Kumbe alikuja mwenyewe. Basi ni sawa, ila Masuzi, licha ya hivyo nilikuwa naomba mimi nikawa mwenyekiti hapa mtaani, maana kile kinachotokea vidole vyote vinanyoshea mimi, yaani kwamba sina la kufanya. Kwa hiyo Mama Suzi, mimi nilikuwa naomba kama mwenyekiti wa mtaa huu, maana nategemea hii kazi pia nile nisomeshe pia kupitia hii kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uwarudishe kwenye familia zao ulipowachukua, na nilikuwa na ombi lingine, uwe unaenda hata kuchukua kwenye mtaa mwingine. Huu wengi wanaokaa hapa ni wazaliwa wa hapa hapa mtaani. Sasa wataka waende wapi Masuzi?
Mwenyekiti, kila unachokiongea nakielewa vizuri na nakielewa kwa sababu umekuja kwa busara. Sema naweza rudisha wote ila sio Yombo, maana na kiburi. Mimi mtu mwenye kiburi akileta kiburi na dharau, hata kama ni yeye mwenyekiti na kufundisha adabu vizuri tu. Na huyo mke wake kaja hapa asubuhi kuonyesha ujasiri na akasema uwezo wa kumtoa mme wake anao. Sasa na mimi nasubiri aje amtoe mme wake.
Yaani ina maana kashakuja huku yavagaa? Sina msaada naye. Sasa nani Mama Suzi, nashukuru kwa kunielewa. Nilichokuwa nakitamani mimi ni kuona tu ombi langu lilofanya kazi na kuwaona watu tena mtaani, hasa wale watoto. Na watakuheshimu sana pia kwa sababu ni ukarimu uliofanya. Huu ni kama ukarimu. Unatakiwa kufanya kazi nzuri sana. Na kuomba hilo Mama Suzi.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Nenda sawa, nitagaili. Naona unaongea sana. Mimi sipendagi sana kuongea. Eti mtaa wenyewe ni hame nisichukue watu. Kwanza mwenyewe nitahama tu. Kwanza mtaa wenyewe unipata changamoto. Sasa hapa itakiwa makini. Nachokwambia hapa ni kanuni na sheria za hili gereza la kichawi. Na wewe hapa ni mchawi. Sasa mbona wazalisha wenye makomo wenzako? Hebu kaelewe, acha kiburi. Na inavyoonyesha kiburi chako ndo kimekuleta hapa. Nikuulize swali mchawi. Wewe unaweza kutembelea kiburi? Hebu tembelea hicho kiburi. Ukiweza naweka bondi kichwa changu. Kilicholeta hapa mimi ni miguu na kupotea potea. Sio kilicholeta hapa kiburi. Wewe unaweza kutembelea kiburi? Nani amekuleta hapa? Bana Kijola cha shughulini. Kijola ndo nani? We naye kwa hata kuniambia Kidela umjui. Sasa Kidela ndo Kijola? Jamani, kwani Dela na Kijola vya tofauti gani? Dela lina mtandio, Kijola kina mtandio. Kwa hiyo kumbe shoga yetu Kidela na mtandio. Hebu acha mambo, sikiliza nachokwambia mimi, usinipotezee muda na wengine wakusikiliza. Ehe, ehe. Ushawahi kula kiungo cha binadamu? Yaani ndo kwanza jana ndo nini kwenda kunipa kombe la mtoto chachu kavu, yaani limejaa kweli mafuta, nyanya zenyewe hazijakatwa ndogo ndogo, manene manene, mchuzi kama maji ya kuoshea nywele. Yaani humu kuna wapishi sijui upishi maupishi gani, upishi maushubwata. Nilienda gereza sijui la wapi kule, nilikuta kipaja kimeungwa vizuri, nasikia harufu ya viungo, biliani la ule mpishi wa kichawi nyie. Hii yaani ni tamu. Alafu nimemaliza kula tu hivi, nikaletewa masikio ya kukaanga kwa ajili ya kushushia. Ndo kama matunda hapa dunia ya hapa kwenye maisha yetu ya kawaida, nikashushia na masikio ya kukaanga. Nashangaa nyie. Acheni tu, kuna magereza wanapika. Oh, kumbe we ni msumbufu, unasumbua wachawi mpaka umeshapelekwa magereza mengi kiasi hicho. Basi hapa ndo umefika. Wewe sikupeleki kwenye gereza namba 1, na kupeleka gereza namba 8 kwa babe wenzako.
We nani mapokezi ya wachawi. Sasa we naye utaniwi, ukiniangalia mimi nishakula hata kucha ya binadamu kweli.
Sisikilizi neno lingine, nasikilizaga neno la kwanza tu. Sisikilizi neno lingine jipya. Tuende kwenye sheria za hapa ndani.
Utajua mwenyewe bana, usikilizi usikilizi. Unanipandisha sauti ili iweje? Nipelekeni popote, hata mkitaka nipelekeni namba 100, nikakae na shetani mwenyewe, tunakula stori huku tuendelea kutafuna moto kama karanga. Nadhani mimi nashindwa kwa nyie, nadhani mimi naweza vizuri.
Utajua mwenyewe, hizi ndio sheria za humu ndani. Hauruhusiwi kutongoza wala kufanya mapenzi na mtu yeyote utakayemtamani humu ndani.
Sasa jamani, mimi nawashangaa mkiandika sheria ndio mpaka mweke mtu yoyote. Si mkisema tu jamani, amruhusiwi kufanya mapenzi. Sisi hapa tuna akili, tunajua hapa haturuhusiwi kufanya mapenzi na binadamu. So muandike mtu yoyote, kwani mpaka muandike ni mtu? Sisi hapa tunaweza kufanya mapenzi na mbu au mende au panya yoyote. Tunaweza kufanya mapenzi na panya yoyote au paka yoyote. Ujue binadamu, ujue katika sheria sipendaki kukaa kuja kuwa kama mimi nipo hapa mtumwa, alafu ujue kuongea uchawi mimi basi zake, kwa sababu naona ni kazi, alafu nyie hapa msinichezee, ujue nini mnaniongea tu kiakili akili, msinichanganye.
Kwani hapo unaongea nini?
Mimi mwenyewe sijui, ile nachojua yote ni hasira. Naombeni mnirudishe nyumbani kabla sijavunja gereza kama nilivyovunja gereza la Sumbawanga.
Kumbe na magereza waga unavunja. Sasa utakaa peke yako, hakuna ukaa na wenzako.
Hata hao nyoka wanakaaga na wenzao. Mimi nilikuwa kudanganya tu, sijawahi kuvunja gereza jamani, jamani, sijawahi kuvunja gereza.
Ninafuata kauli ya kwanza, nishaandika wewe ni mfungwa tu hapa. Wewe nifate mimi ninachokisema. Nikuuliza swali jibu. Kauli yako ya kwanza ndo nitakayoifuata. Wewe umekuja kama nani hapa ndani?
Mkuu wenu na bwana yako pia.
Nini wewe?
Nyoko nyoko, fuata kauli ya kwanza. Ukishinda kufuata kauli ya kwanza kutana ya pili, mimi ni bwana yako. Ukitaka kufuata ya kwanza fuata hiyo, mimi ni mkubwa wenu, nitaandika hapo. Andika bwana, tuendelee na mambo maswali mengine. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi, ndio maana makomo yazidi.
Afadhali bana, mimi nakutana na wewe hapa. Mimi wewe si ndo rafiki yake Yombo, mimi taka onge na wewe kitu.
Kitu gani? Mbona ghafla?
Sasa mimi tafuta fanya kazi mpya. Maana yeye Yombo haonekani, bora endelee nafanya kazi nyingine. Kuna maana kama wewe naweza njoo kaa pale, lipe wewe fanya kazi. Kama hutaki pia basi mimi taendelea tafuta mwingine.
Nani anakataa hela bwana wewe? Wewe niambie mimi mshahara shilingi ngapi kwanza, afu kesho nianze kazi.
Sasa wewe talala kwangu, utafanya kila kitu kwangu pale pale, na shahara mimi nitakupa 30,000 kwa mwezi.
Mimi gunia la viazi, we muhindi umelogwa. Yaani kazi ya nyumba nzima 30,000 mshahara, nitoke Sugu kisa 30,000. Msubiri tu Yombo arudi, mimi siwezi kazi hizo za ndani.
Baba, we nimeona wewe na tamaa. Yaani wewe na wewe nakataa 30,000. Yaani wewe jasoma nataka hela nyingi, mimi nakupa wewe 30. Nakaa kwangu wakati kuna mtu anakaa mwezi zima, mwaka zima hajapata hiyo, wewe saiza lao pesa. Yaani nyie Tanzania jinga sana sana. Mimi kwetu India, wewe shapigwa risasi, wewe nakataje kazi? Wewe nachagua kazi, wewe kwetu shapigwa risasi.
Nipigwe risasi kisa 30,000. Afu bwana wewe kutufasisi masumbukuku. Hapo sikubali. Bila 200,000 sifanyi kazi kwa mwezi mimi. Sifanyi kazi, tafuta mtu mwingine.
Baba, hiyo hela kubwa sana. Mimi kazi zenyewe sio nyingi. Kuna kufua, kupika, kusafisha nyumba, mpaka nje, mifugo yote kuangalia, yani kazi zote za nyumba. Uone kama kazi sio nyingi.
Nikiendelea kubishana na huyu muhindi mimi nitampiga.
Mbona we haujibu? Basi mimi tufanye hivi. Nitakupa 100,000.
Fanya 200,000.
Basi bwana, twende kaangalie nyumba hii Tanzania, najifanya najua hela sana sana.
Yaani Mama Suzi wewe ni kiboko. Umemkomesha na kile kiburi chake, huko alikwenda ataenda kujifunza.
Mimi nilimwambia nitamuonesha, sasa hivi yupo huko anatumikia mateso, yaani mpaka aje aishi atajuta, na inatakiwa asifurahi hata kidogo kwenye ile gereza. Nitawapa taarifa wahakikishe atulii gerezani asije akapumzika.
Wazee 80 mara moja. Nilikuwa nataka niulize. Kulikuwa kuna nyumba eti nimeambiwa inauzwa milioni 500. Obviously sio nyumba, ni pagara la mtu anaendelea kukaa yeye mwenyewe. Okay, nilitaka kununua nitengeneze hoteli ambayo nitakuwa nakaa mimi mteja ndo peke yangu tu. Yaani ni hoteli kwa ajili yangu. Ipo sehemu gani?
Hatujui ilipo, hiyo ndo salamu.
Tatizo la masichini wanapenda sana salamu. We salamu inakusaidia nini? Tafuta hela ya salamu waishibishi. Tatizo lingine naona ni wivu tu. Yaani wivu wa kimaendeleo. Umeona mimi naulizia nyumba ninunue milioni 500, unaona wivu. Sasa usiponielekeza utainunua wewe? Yaani masikini bana kwa makasiriko.
Tafadhali baba, sikujui haunijui, pita njia yako nipite njia yangu, tusije tukafikishana mbali.
Yaani wewe unifikishe mimi mbali wapi? Wapi ufikisha mimi mbali bilionea tajiri wapi?
Ah, mrembo.
Nani mlembo tena? Nikome unikome, sikujui unijui. Ndo tumeonana leo mara ya kwanza, unanichukulia ndo leo unaniweza sana. Unajua mimi natokea wapi?
Hana lolote wa mikwala tunyie, mshughulikieni.
We naye acha shobo. Nani ameongea na wewe? Naongea na wewe, naongea rafiki yangu. Kuweka sura nzito kama lami mbichi. Uchonganishi tu. Yaani nimetunza bikira yangu miaka yote hapa, afu nije nitoe hapa leo bikira yangu kuzimu. Kwa nyie kuweza. Kwanza nani blo? Ujue bwana, tuongee kistaarabu. Mimi ni yatima. Nimeletwa hapa nije kutafuta wazazi wangu.
Basi kama ni hivyo mimi nitakuwa baba yako. Twende mwanangu niyakuonyeshe pa kulala.
Nya, naijua hiyo, ukanionyesha pa kulala wapi nikauponze. Wewe sijui una roho gani? Yaani binadamu mwenzako unataka kumfanyia mambo ya ajabu. Huna hata utulivu wa nafsi. Hata maandiko ameenda kuandika, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Sasa wewe unataka kuharibu uvulana wangu kweli, kisa mimi ni mnyonge.
Wewe una uvulana gani? Wewe si zee kabisa wewe.
Uzee huo kwio. Uzee gani? Na meno ya twiga. Ujue mimi sio mkorofi, hata nilivyoumbwa nimeumbwa na udongo tofauti na wa kwenu. Hebu naomba tuwe marafiki. Sio unanitukana tu mbele za watu, nao naibu mwenzako naibika wewe naye. Mbona unataka kuniaibisha?
Haya basi tuelewane kwa sababu mimi ndo mkubwa hili gereza. Haya, unanipa nini ili mimi niwe rafiki yako?
Nitakupa ushirikiano wa hali na mali.
Sitaki ushirikiano, nitafutie kitu ambacho kitanifurahisha.
Kwa hiyo unataka nini?
Ndo ujiulize hapo, unanipa nini?
Sina cha kukupa. Ninakuelekea nitachoka kuvumilia. Sasa we mwenye sura ya baba yako, ita watu waweke duara tupigane tuone nani mwanaume.
Ukiongeza neno lingine naongeza kibao kingine.
Unanipiga nimekufanyaje?
Haya, nimekuongezea tena. Kipi waga unafanya ukipigwa?
Nionesheni kitanda changu kiko wapi nikatafute pozi nilie. Nilie hasira zangu zote ziishe. Mimi nionesheni kitanda changu kiko wapi?
Oho, kooni zalau hivyo najua vizuri.
Uchawi nauona kwenye macho yako, wewe unaonekana ni mchawi. Sasa uchawi una faida gani? Unafanya mauchawi kama vyakula, mnaziba riziki za watu. Mimi zamani nilikuwa mchawi msomi. Uchawi wangu mimi ni wa vitabu, na vitabu nilikuwa na kaidi vitabu kama sina akili nzuri nikiingia maktaba. Sasa uchawi gani mnaofanya sasa hivi, uchawi wa kujiendekeza?
Oho, kumbe leo ulikuwa mchawi. Basi ngoja tuone.
Isho, mwalimu wa mase, ulisema sitafika mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi. Ndio maana makomo yazidi.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi. Ndio maana makomo yazidi.
Tayari nishampeleka naye kwa kajifunze. Yule kabisa anavyoonekana ni mgeni hapa mtaani. Sema ndo ana kiburi. Kwa hiyo kama ni mgeni, ujue yule kauli zake ndo zimefanya tusielewane. Mwache kwanza akajifundishe. Mama Suzi, sikuwezi.
Wewe umetoka wapi? Mbona ghafla kama chafya? We nani?
Ningekuuliza wewe hapa ni wapi? Maana nachokumbuka ni kitu kimoja, nilikuwa naongea na mama wawili wa kimaskini. Chigafla nikatokezea hapa, nikuulize wewe mdogo wake na mwalimu wa math, hapa ni wapi?
Ishakula kwako tayari. Kuingia hapa sio gharama, ila kutoka ndo gharama. Na huyo mwanamke unaisema ndo mmiliki wa hili gereza.
Gereza? Gereza gani? Gereza wichi? La aina gani? Mjue nitawachukulia hatua za kisheria. Mimi ninafuweza, mnanichezea mimi bilionea, masema hapa ni gerezani, gereza gani?
Wewe nengeneka tu, muda si mrefu na ufyanta.
Sasa kwa kweli nyumba nimeiona, nimezunguka kote na kazi nitaanza kufanya. Ila sasa mbona nyumba kubwa mpo wachache, mnafuga misukule?
Kwani we na shida gani hapa? We nakuja fanya kazi au nakuja chunguza nyumba yangu koje?
Kwani siulize, nimeuliza kwa mimi ndo nafanya kazi. Sasa nisikilize Muhindi, kutokana na nyumba yako ilivyokuwa haina adabu na kiwanja ilivyokuwa kubwa, inaongezeka shilingi 50,000. Hupo nyonyo, hujue ndio maana Yombo kapotea. We nyumba kubwa hivi unakaa na mkeo kweli?
We vipi baba bana? We vipi? He. Sasa wewe sivunje heshima mimi eh. Sasa hapa mimi siongezi hela yoyote. Kama taki kazi ondoka, tatafutia mtu mwingine.
We naye vipi bwana, we naye basi hata utaniwi. Hizo ni kauli za biashara ili tu tupate maokoto ya haraka haraka. Sawa, mimi nitaanza kazi.
Sawa, sasa wewe ukitoka hapa ukiingia ndani pitia fagio, anza fagia sebeleni, pita jikoni, safisha jikoni, huo muda tenga chai, wakati chai naiva, chukua chele, chambua, kisha pikia wali. Wakati ile napikia wali, kumbuka ke yangu bado hajanywa chai, fatia yeye mkate. Wakati nakuja na mkate, pitia vocha. Wakati nakuja na vocha, kumbuka maji hatujateka kwa sababu Yombo kapotea mapema. Kazi zote natakiwa wanze leo leo.
Nini?
Oya, amka sehemu yangu babu, mbona kama hivyo?
Kama hivyo hivyo hivyo. Unauliza kama nani? Mbona shobo?
Oya, jiheshimu, takuzingua ujue. Sikujui hunijui. Kila mmoja kaja mko matatizo yake.
Eti unijui sikujui, nikujue nivumbue nini? Na sura kama mdomo wa chini. Ujue wewe chenzi, nikikuchekea utanipanda kichwani.
Uwezo umekuta hapa ametandikwa hapo, kwa nini usingeuliza?
Yaani hapo wewe wametandika, wewe wametemeke, siamki. Yaani hapo mimi hayanihusu. Siamki hapa. Chumeni viboko mnifate.
Mbona una kiburi sana afu mtu mwenyewe hata mkononi haujai? Hili sio gereza ya kipolisi, acha ubabe. Mwili wako ataunywa supu.
Yaani nyama yangu wailie supu ilivyokuwa chachu hivi. Kwanza figo langu limekauka kwa ajili ya shida. Wakinipika supu mchuzi utatoka mweupe kama maji ya kuoshea nywele. Muogope nyie nyie, mimi siogopi mtu. Alafu mzee baba, ungetulia tu, nina mawazo yangu punda baby. Nitakutwisha mzigo wa matusi nikuzike nayo. Sasa endelea kunipigia makelele. Vitanda si vipo vingi humu ndani, chako ni cha zabu. Tanda lenyewe limebinuka, sijui ni mgongo wa nani, sijui mgongo wa mbeba mizigo.
Sikia nikwambie bro, moto bado hujauona, ndio maana unaongea. Usione sisi tumetulia, kuna sababu. Siku zote mjuaji mwache amalize kuongea. Utanikumbuka.
Eti nikukumbuka, umekuwa baba wa taifa.
Yombo njoo.
Ebu na wewe usiniite hivyo kama umenioa. Yombo njoo, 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 njoo hiyo kwio. Kwanza niende wapi? Nisipumzike. Mmenilamba mikofi badala nije nipumzike, nipumzishe fuvu. Mnaniita tena, nikafanyeje?
Tia amri, kitaukuta kitu.
Kitu gani kipi ambacho hakifahamiki kwa mwanaume? Mimba, eh? Au tena mkinipa mimba mtanihudumia wenyewe mpaka nijifungue. Wewe toa oda kwa mfumo wa maelekezo. Bwana Yombo, unahitajika sehemu fulani kwa dhumuni la kitu fulani. So nakuja hapa tu kama vile askari wa misitu. Yombo njoo, nimeua fisi au na vifaru na vifaru watoto.
Ninakuita tena kwa mara ya mwisho. Yombo, njoo, unahitajika. Hutaki niondoke.
Nakuja bwana, koma lile.
Nini?
Ngapi ngapi huko?
Wapi?
Da mpaka Molo.
Unaitwa nani?
Obvious. Kwa majina naitwa Kaijage Maximilian Sadirausi Mutabingwa Muganzi. Ni bilionea. Nina yadi ya magari makubwa na madogo. Nikisema magari madogo simaanishi hutu tuvifurushi twa wiki, yani twa EST.
Tuusare twa taifa. Hapana, mimi simaanishi nikisema gari madogo namaanisha Range, Discovery, Lamborghini na hizi gari gari za kubebea biskuti, yani maskania. Na nina apartment kama zote, yani moja nimeweka mbwa tu.
Nimekuuliza jina lako tu, hao wote mimi sihataki. Unavojiintroduce hivyo muda wote huo, tunakupa kazi ya ulinzi au?
Sasa kwani mtu akijitambulisha lazima ajiweke na status? Sasa ningejitambulisha bila kuweka fedha zangu, ungejuaje mimi ni bilionea? Kwanza tunapigizana kelele, hapa ni wapi?
Hapa ni kwenye gereza la kichawi, na hapa hautatoka mpaka aliyekuleta aje hapa, na utafuata utaratibu wote wa humu ndani na kazi zote utakazo hitajika kufanya utafanya, la sivyo utajutia kuingia humu ndani.
Ati nini? Unasemaje? Nipo kwenye gereza la wachawi? Yaani ina maana yule mama ni mchawi? Hii inawezekanaje? Bilionea karogwa hau? Wakati kwetu Bukoba unarogwa kirogo cha kisomi, uchizi wako unakuwa kusoma tu vitabu. Sasa hapa ni wapi?
Inatakiwa uoshe nyama zote hizo upike.
Jamani, hizi hapa si nyama za binadamu. Huu mgusi kama wa mlevi, mchafu hivi, mimi naosha nani ale mavidole?
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi, ndio maana makomo yazidi. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi, ndio maana makomo yazidi.
Naanzaje kuosha nyama za binadamu? Sifanyi kazi za kishubwada.
Yaani unapewa kazi unaita kazi ya kishubwada hapa kwako? Hapa hujaja kutalii tu, umekuja kufanya kazi.
Hata kama ni kazi ndo kazi gani kuja tena unaenda kuletea miguu ya watu bado mibichi kabisa, mingine inanuka kama vile meda kuiokota dampo. Na mna roho ngumu nyie, kwani hakuna kazi zingine za kufanya? Mungu apendi haya mambo. Mmekosa kazi za kulima mpaka mimi nianze kuosha maviungo ya binadamu.
Mbona ongea sana? Usije ukatupangia kazi za ukupa. Tunatupangia kazi ili iweje? Wewe utafanya kile utakachokitaka sisi. Ushafika hapa. Kama ni mateka, we ni mateka wa hapa na ni mfungwa hapa pia. Ukweli ni kwamba utaagizwa mpaka utakapotoka humu. Bado hujasema.
Kwa hiyo mpaka niseme.
Na utasema.
Kwa hiyo bado sijasema.
Yaani hapo bado.
We Muhindi, mbona jikoni hakuna vitu vya kupika?
We na uhakika, kaangalie kwenye friji kuna chakula huko.
Kuna chakula gani bwana wewe? Kuna mipilipili tu chini, mipilipili juu, mipilipili. Yaani mipilipili ya kila design ndio mnapika hiyo au?
Ah, my God, nilisahau mimi. Nilisahau ambia nikajua wewe ni yombo. Basi fanya hivi, hizo pilipili ndo tunapika kama mboga, mchele ipo, pika wali.
He! Nyie yani wali na pilipili, nyie vipi? Mnataka mniivishe mikolomeo na kinyeo. Kwa hiyo yombo ndio mlikuwa mnamlisha mipilipili ndio maana akaondoka.
Wewe unapangia nani? We takula sisi hapa tutakachokula. Kama wewe wezi kula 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 gari kavu kavu, we pikia sisi tule, we pikia mimi na mke yangu. Kama wewe uli wewe usile bwana.
Hey, nimesemaje? Sili pilipili hata mnipe 100,000. Ndio maana ukai na wafanyakazi. Na ngojeni wakomeshe na wawekee mipilipili na jaza na mindimu nchwe.
Bwana wewe taka pikia nani hivyo? Wewe taka weke mimi mipilipili na milima, hiyo itakuwa mboga.
Itakuwa dawa kifua na mfunge na feni chooni.
Habari yako bwana mdogo?
Nani bwana mdogo? Nimebalehe jana.
Ebu usipanichi. Usipanichi. Yaani ninavyokuona tu age imeenda sana, bado unapanichi, ujue hasira zinazeesha.
Halafu mbona kwa mbali unaonekana kama mstaarabu, kumbe mwimba taarabu, mdomo mdomo mwingi kama una fweza, mdomo mdomo haufai, unaonekana kama tu mwimba singeli. Wewe unajua mimi ni nani?
Uwe nani, uwe nyani, uwe Selemani, uwe Asumani, mimi sijui. Nachojua kila mtu amiliki pumzi yake. Sasa endelea kunitia kidole cha akili. Unakoenda utaoga matusi, utaoga damu ya shetani kwa matusi. Ni endelea. Hiyo suti kama ndugu wa marehemu nitainyoosha.
Hapana, sio hivyo. Halafu sio kwamba nafosi unijue, hapana, maana yangu ni unijue ili upate connection. Unajua mimi ni nani? Mimi ni bilionea, ninafuweza mpaka zingine zinaoza ndani kwenye madro. Huwa wewe uogopi?
Niogope nini cha ajabu kipi? Hapa umefikaje? Haya, hizo hela zitakutoa hapa ulipo. Waonge wachai wa kuache kenge wewe. Naendelea kujifanya bilionea, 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 bilionea bongo. Kwa bilionea gani? Unanuka mavi tu.
Masichini, usinitukane ukaniambia mimi nanuka kinyesi. Yaani wakati suni kabla sijaingia hapa nimeshuka kwenye renji yangu nilonunua Norway dola zaidi ya 200,000 za Kimarekani, na nikapaka spray ya gharama nilochukua kwenye mall moja ya matajiri huko Dubai. Sasa wewe pua zako zinanusa nini mpaka usikie harufu ya mavi?
Bwana, hebu usinikaushe mate. Unataka nini? Si utoke hapa eh? Nina kazi au nikupe uonje mguu mbichi usikie ulivyokuwa mchachu?
Yaani hivyo unavyoviosha hapo viungo vya binadamu ni vya waliopata ajali au?
Ajali gani? Ulimgonga wewe au? Hii ndio mboga ya usiku. Ukipata wali na kidole kula kausha. Ukipata ugali na goti kula kausha. Usiulize kama yaani kama wewe mpenda nyama laini, ukibahatika nyama ya kalio kula kausha. Utakuwa yani wewe utakiwa kula ukalale, acha mdomo. Na huo mdomo wako kesho utakuwa tunakuosha wewe.
Ina maana wataka kuniambia hapa tunakula nyama za binadamu?
Ulijua utakula mchicha, chipsi, pizza, baga. Hapa unakula maviungo ya wenzako. Sasa wewe nengeneka tu hivyo hivyo, kesho takulamba wewe.
Yaani siamini kama bilionea mzima kama mimi nakuja kula ngozi za watu.
Mbona utaweza tu akili kumkicha kwako. Ule ufe au usile usife au usile ubaki. Wewe tuliza mshono. Nikimaliza kuosha nyama upewe supu. Tena wewe unaongea sana, ungepewa supu ya utumbo wa mlevi au supu ya mdomo wa mlevi. Ingekupendeza.
Masichini, usivuke mipaka ukanifanisha mimi na wewe. Mimi nishazoea diet. Asubuhi mayai mawili na maziwa, mchana baka na juice, usiku nakula keki, sitaki mafuta.
Aliyekwambia kila kiungo kina mafuta ni nani? Asubuhi piga zako vidole vya miguu na utaute wa kwenye goti, yani uloto. Mchana pika vitovu vyako vya kukaanga, usiku kula macho ya kuchoma. Utapata mafuta lini?
Kwa hiyo wewe ndo fanya kazi mpya hapa eh? Wewe nafanya kazi pole pole, hujapiga deki, wewe nakimbilia piga nyumba yenyewe chafu, nakimbilia pika pika, nyumba chafu nanuka nuka.
Una uhakika gani mimi sijafanya usafi? He? Alafu ujue nyumba yenyewe ilikuwa chafu kama wanakaa vile mwa mikono na miguu. Alafu sasa hivi wanaambia, oh, nyumba chafu. We vipi wewe ndio umenipa kazi?
Wewe naambiaje mimi eh? Yaani wewe hapa naletwa kama fanya kazi, bado lazima fuate mimi masharti yangu mimi na mume wangu eh? Kama nyumba chafu siseme. Sasa wewe kazi iliyobaki nataka wewe pike, malizia pika, kafue nguo zote, na kesho sisi na safari ya kwenda benki eh? Nguo zote chafu fua zote.
Kwa hiyo kama mmeenda benki mimi nifanyeje? Mnavaa begi zima. Alafu nyie vipi? Si mwende. Siku ya kwanza tu nishachoka kama nimekaa mwezi. We hii kazi mlonipa mmeona ni kazi ndogo. Fanya wewe kama rahisi.
We nasema nini eh? Napandisha nani sauti eh? We vipi? Napandisha sauti mimi? We ni kama mbwa yetu.
Ah, mimi mbwa. Sasa kama nitakujibu mbwa mimi, we amka hapo enda chumbani kaongee na mbwa mwenzio.
We nasema nini we zeze? Yaani wewe naita Rawat. Rawat! Njoo huku fanya kazi yako, haina adabu wewe Rawat. We Sanja, nini huko? Njoo mara moja. Nini tena? Nataka ulize hii, fanya kazi yako eh? Mimi nikiwa hapa. Nasemaje hapa kabla wewe jaja? Komba, ninaendelea hapa eh?
Wu, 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 wu.
Ndo nini?
Huyo mkeo kaita mimi mbwa ndio bani nimebweka.
Amefoka sana eh? Kasema wewe mimi wote mimbwa. We Komba, Sanja nasema nini eh?
Wu, wu, wu.